Naam, mpenzi mtazamaji wa Tanza TV, tuko hapa chuo cha siasa, chuo cha uongozi hapa mkoani Pwani Kibaha, na hapa mbeleni niko na viongozi wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Ubungo. Naona wamejipanga, wamependeza kweli kweli. Tunaye katibu wa siasa na uenezi wa wilaya, ndugu yetu Nyungu ya Mawe, lakini tunaye katibu wetu wa wilaya ya Ubungo, Comrade Msunga, lakini tunaye mwenyekiti wetu bingwa kabisa wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Ubungo Comrade Lucas Mgonja. Labda nianze na katibu mwenezi wa wilaya. Mheshimiwa Nyungu ya Mawe, unajisikiaje kuwepo siku ya leo kwenye uzinduzi wa chuo hiki cha uongozi?
Kwa kweli leo ni furaha kwa sababu tunakuja kuona muunganiko wa vyama zaidi ya 6 barani Afrika wameweza kuwekeza katika ujenzi wa chuo cha uongozi. Hakika hii ni faraja kubwa.
Sawa, kwa tukio hili kubwa kabisa unamzungumziaje Mheshimiwa Rais Jembe mama yetu Samia Suluhu Hassan?
Hakika Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, kwa lugha za sasa tunasema ameupiga mwingi. Na kama unavyoona chuo hichi ambacho kinazinduliwa leo kitawakutanisha makada sio ndani ya nchi tu, mpaka nje ya Tanzania.
Mpenzi mtazamaji, tunaendelea hapa, ni shangwe hapa Kibaha. Tunaye katibu wa Chama cha Mapinduzi, katibu wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Ubungo. Huyu ametoka kule Dodoma akiwa katibu mwenezi wa mkoa wa Dodoma. Karibu ndugu katibu wetu wa wilaya ya Ubungo.
Asante sana.
Unazungumziaje tukio hili kubwa?
Ya kipekee tukio hili ni tukio la mfano, na tukio hili leo Chama cha Mapinduzi kuhakikisha kwamba chuo hichi ambacho kimejengwa kinakwenda kutoa elimu ya uongozi kwa viongozi mbalimbali, si tu Tanzania na CCM peke yake, bali Afrika Mashariki na Kati. Kwa hiyo leo tunategemea baada ya hapa tutapata makada wazuri, tutapata viongozi wazuri ambao watapikwa hapa kutoka Tanzania na nje ya Tanzania.
Una washauri nini wanachama wa Chama cha Mapinduzi kuhusu ushiriki wao kwenye wanafunzi wa awali kabisa wa chuo hiki?
Hii ni fursa pekee ambayo sisi kama wanachama cha Mapinduzi na viongozi mbalimbali tunapaswa kuja hapa kwa ajili ya kuja kupata elimu mbalimbali, kwa ajili ya kuweza kuiva kiuongozi. Maana tukiandaa viongozi wazuri, makada wazuri, wanakwenda kuwa viongozi wazuri wa serikali, na hatimaye amani na utulivu wa nchi yetu itakuwa vizuri. Sisi
Tukumbushe majina yako. Tukumbushe majina yako.
ya naitwa Henry Msunga Mwenge, katibu wa CCM wilaya ya Ubungo.
Mpenzi mtazamaji, huyo ni katibu wa CCM wilaya ya Ubungo, wilaya kubwa kabisa hapa nchini Tanzania, Dar es Salaam. Sasa huyu ndiye mwenyekiti wake ndugu Lucas Mgonja. Mwenyekiti Lucas Mgonja, karibu sana.
Leo tuko Kibaha hapa kwa Mfipa katika tukio moja la kihistoria la ufunguzi wa chuo cha uongozi wa Mwalimu Nyerere, chuo ambacho kimejengwa na nchi tano, vyama vya kirafiki tano, kuhakikisha kwamba tunajenga mahusiano na nchi ambazo zilipata ukombozi kupitia nchi yetu ya Tanzania. Kipekee tumshukuru na kumpongeza sana Rais wetu wa awamu ya kwanza Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kwa maono yake ya kusema kwamba Tanzania haiwezi kujitawala kama nchi jirani hazitakuwa zimejitawala. Na kwa kweli tutumie nafasi pia kuipongeza wenzetu wa China ambao wamekuwa wadau wakubwa katika kukijenga chuo hiki, lakini na kujenga miundombinu ya barabara yenye kilomita 1.8 ambayo jana tarehe 21 imefunguliwa na Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi Comrade Daniel Chongolo. Na leo chuo kinafunguliwa rasmi na mwenyekiti wetu wa chama taifa na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan. Ni jambo la kufurahi, na wana CCM leo tuko hapa kwa kweli tuna furaha kubwa sana isiyokuwa na kifani.
Ni mafanikio gani ambayo unahisi yanaweza kutokea baadaye baada ya tu ya chuo hiki kuanza kazi, Mheshimiwa mwenyekiti wa CCM? Karibu.
Kama ambavyo chuo kinajieleza kwamba ni chuo cha uongozi, mafanikio yatakayojitokeza ni kwamba tutapata fursa kama wana CCM kuja kujifunza mambo ya uongozi, lakini kwa kushirikiana na nchi tano ambazo zimeshiriki katika chuo hiki katika kubadilishana mawazo ya kiuongozi kwa mambo ya kisiasa, mambo ya utawala. Kwa hiyo kwa kweli yako mafanikio makubwa mbele yetu.
Asante ndugu mpenzi mtazamaji, huyu ni mwenyekiti wa CCM wilaya ya Ubungo, na sasa tunaimba nyimbo ya taifa. Tuanze tukio letu rasmi.